Then we'll get that feedback for you.
Tukiangazia sasa maslahi ya walinzi binafsi ni kwamba muungano wa walinzi binafsi umetishia kuelekea mahakamani iwapo wanachama wao ambao ni zaidi ya 200 wa kampuni moja jijini Kisumu hawatalipa mishahara yao. Kulingana na walinzi hao, wanadai mishahara ya miezi 5, huku wakisema kampuni yao iliwaamuru kuacha jukumu la kutoa huduma mbalimbali za ulinzi bila maelekezo mwafaka. Kwa mujibu wa Patrick Sakwa ambaye ni mwakilishi wa wafanyakazi eneo la Nyanza, amedai mwajiri wa walinzi hao ameshindwa kuwapa mwelekeo huku akizidi kuteseka na familia zao. Hata hivyo, kampuni hiyo imejitetea na kusema walilipa maelezo ama waliwapa maelezo ni kwa nini walichapishwa ama waliachishwa kazi.
Tuko na 5 months hatujalipwa, na hapa ni Kisumu, unalipa nyumba, maji, chakula, transport. Saa zingine unaishi huko Molem, hata mshahara hiyo yenye walikuwa wanalipa hapo awali, unapata mshahara kabla juu walikuwa wanatulipa 9,000, unapata hata mshahara imeingia kwa akaunti yako 6,000.
Sisi tumefika hapa ili tupate haki yetu, mtusaidie tulipwe pesa zetu.
Barua zimeandikwa hapa sasa, hii ni mara ya tatu. Barua ingine hata inatoka kuandikwa saa hii imeenda huko. So hizo barua hazijibiwi. Sasa hao wako kwa darkness, hawajui wanaelekea wapi, wanaenda wapi, na mnaona hao watu ni watu wako na family. So hizo problem ndio sisi tunaangalia kwa hizi kampuni, na si hata Bright King Security Services peke yake, ni karibu kampuni zote ambayo ziko Kisumu hazizingatii sheria. I'm taking them to court because kama hawatalipwa ile kikao ambayo tutakuwa naye kwa hiyo ofisi Wednesday next week itakuwa ya mwisho. Nitachukua hapa certificate of disagreement na nitaenda kotini, nitashtaki hawa.
Taarifa hiyo kutokana tuna malalamishi ya walinzi binafsi ndio inatufikisha mwisho Mbiu ya KTN. Shukrani zaidi kwa kuniazima sikio lako na jicho lako kwa dakika 30. Saa 1 jioni kwenye KTN Leo utakuwa unaungana naye Suleiman Yeri. Naitwa Davis Mberia, kwa na utazamaji mwema. Kwaheri.